Tarehe 7 tuna jambo letu. Kashatua, mlisema hatui, kashatua.
Eh, mlisema hatui katua sasa.
Ametua, aliye sahihi.
Tunawasubiri.
Aliye sahihi, aliye
Mmekwisha.
Mambo ni hayo sasa, Yanga mpya na kocha mpya, na kukaribisha katika kipindi chako murwa cha Yanga TV. Ni wiki nyingine ya furaha ya kipekee, maana Yanga timu ya wananchi imempokea kocha wake mpya Cedric Kaze, raia wa Burundi. Kaze aliyekuwa akisubiriwa kwa hamu muda mrefu, yani ilipaswa kuanza msimu huu wa ligi na kocha huyu, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo ikaanza na kocha Zlatko. Zlatko yeye ameiongoza Yanga katika michezo mitano ya ligi kuu na kutopoteza mechi hata moja. Huyu ameshinda mechi 4 na kutoa sare mara moja. Ni lazima tumpongeze kwa kazi yake. Mpaka Kaze anawasili nchini, Yanga ipo nafasi ya tatu katika ligi kuu ikiwa na alama 13, ikiwa na mabao ya kufunga 7 na ikiruhusu bao moja tu kutikisa nyavu zake. Japokuwa Kaze raia wa Burundi amewasili usiku wa kuamkia Ijumaa wiki hii, wananchi kama kawaida walijazana uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kumpokea kocha huyo mwenye mafanikio.
Ni faraja kubwa kwangu kukua kwenye timu kama Young Africans na wapenzi wengi Tanzania, Afrika Mashariki, hata ulimwenguni. Nimepata message mingi sana kutoka kwa watu wako mahali mengi duniani, wananipongeza. Nilikuwa sijua hata kama wanajua Young Africans. Sasa naweza sema kama ni brand kubwa kabisa. Asante sana na wafansi wetu wajiandae kabisa, wasapoti timu, tushirikiane. Najua kama tutafanya vitu vikubwa. Target yenye iko Young Africans, hakuna ingine target inaweza kuwa nayo, ni ya kuchukua kikombe. Kama Yanga iweki target ya kuchukua kikombe, sasa itakuwa sio Yanga. Leo sisi wote tunaenda kutumika kwa hiyo njia. GSM, bodi ya Yanga, wa fans wa kwetu, wachezaji na mimi mwenyewe tunaenda kutumika kwa hiyo njia, kutafuta kikombe chote kinachezekea kwa ardhi ya Tanzania, joto ki challenge.
Muda mfupi baada ya kuwasili nchini, Kaze alipata wasaa wa kuzungumza kuhusu ujio wake na kile anachokitarajia akiwa na Yanga. Uwanjani hapo Kaze alipokelewa na mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM, wadhamini wa Yanga, Mhandisi Hersi Said. Huyu si tu mdhamini bali pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga. Hersi yeye naye akatoa maneno uwanjani hapo.
Huwezi kuamini, katika watu ambao nina imani nao kubwa ni Coach Cedric Kaze, na imani hiyo ni kuchukua ubingwa, hakuna kitu kingine. Nina kila aina ya sababu ya kusema namwamini Cedric, na sisi kama Yanga tunamwamini, sisi kama wadhamini tunamwamini. Tunachokiomba ni wanachama na wapenzi wa klabu ya Young African kumuunga mkono kocha wetu na kuiunga mkono timu yetu. Sasa hivi tumempata kocha ambaye naamini atatumia muda wake na elimu yake kuifikisha taaluma hii kwa Tanzania na especially timu yetu. Tuipe muda hii timu, tumpe muda coach Cedric Kaze, naamini kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana.
Baada ya kuwasili kocha huyo Ijumaa hii akasaini mkataba miaka miwili wa kuitumikia Yanga Sports Club. Mkataba huo umesainiwa mbele ya mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla. Akisaini mkataba huo, Kaze, kocha anayesifika kwa soka la pasi za kuonana muda wote, amesema atahakikisha Yanga inafanya vizuri, lakini akasisitiza swala la kupewa muda wa kuijenga timu.
Kwa njia ya kutafuta hayo mataji, ni kweli watu wenye tutagombania hayo mataji nayo wako vizuri, sio Simba tu, Azam wako vizuri, Polisi Tanzania wako vizuri, KMC wako vizuri, na Mungo wanaanza kuja vizuri, na timu yoyote unacheza inakupatia ushindani kabisa. Sio kusema kama unatoka nyumbani unasema mimi naenda kukamata pointi tatu, hapana. Unaenda uwanjani unatumika kabisa, afu njoo utapata pointi tatu. Naweza sema kama ligi ya huu mwaka ina ushindani mkubwa, na hicho kitatuma Vipaji vya wachezaji vinaenda juu, ligi, thamani ya ligi inaenda juu, na mpira wa Tanzania unaenda juu. Timu yangu nataka icheze kambi ya kushambulia. Kambi ya kushambulia, nataka timu yangu icheze pasi mingi, nataka mpira umove mbio mbio, hapana mchezaji kukimbia na mpira, lakini nataka mpira njoo utembee sana, na nataka timu yangu ifunge magoli. Na lakini kingine nataka na timu yangu iwe na nidhamu. Nidhamu wakati tunaenda kushambulia na nidhamu wakati tunaenda kuziwia. Na kitu cha mwisho nataka wachezaji wangu kila umoja kwenye iko ajue majukumu yake na akuwe bora kwenye majukumu yake.
Akizungumza katika hafla hiyo ya kusaini mkataba na kocha Kaze, Msola amesema Yanga ina imani na kocha huyo na wanajua wazi atawafikisha mbali.
Ni vyema tumpe support mwalimu, na kumpa support mwalimu ni kumpa afanye kazi yake. Hatutegemei mwalimu apatiwe message leo apangwe fulani, leo fulani achezi, kwa nini fulani hajapangwa? Kwa sababu wewe uko nje ya kambi. Mwalimu ndiye anayejua nani yuko mazoezini, nani yuko sawa sawa, nani ameshiriki kulingana na mfumo. Kwa hiyo tukubali kwamba mwalimu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho. Sisi kikubwa tumsapoti kiwanjani, kuja uwanjani na kushangilia wachezaji.
Kaze ameshafika. Kilichobaki sasa ni kuona mavitus uwanjani kutoka kwa wachezaji na maujanja ya kocha Kaze. Ngoja tuone.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Mapema juma hili Yanga imeingia mkataba wa miaka 2 na mshambuliaji Saidi Ntibazonkiza wa timu ya taifa Burundi Intamba Murugamba. Mshambuliaji huyu aling'ara katika mchezo dhidi ya Taifa Stars akifunga bao pekee na la ushindi kwa Burundi katika mchezo wa kirafiki uliochezwa mwishoni mwa juma lililopita.
Zimana, Cedric Kamis. Saido. Ukisikia zilongwa mbali, zitendwa mbali, ndio hiki ambacho tunakiona. Saka nyoka ya Sako Bako. Saido Ntibazonkiza hatimaye anawaandikia bao Burundi. Deflection. Mpigwa mpira mgumu kushoto kulia na kufumba kufumbua. David Mapigano, Robert Kisu ameshindwa kuukata mpira ule kwa kisu chake. Hatimaye anaandika bao Mohamed Hussein.
Ilikuwa ni jambo la muda tu, eneo la kati ya kukuwa na mtu, jaribio la nje ya 18 lile, mpira ukajikata ulioshiba kweli kweli wa Saido Ntibazonkiza. Anarejea vizuri kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burundi baada ya kukosekana kwa muda mrefu.
Baada ya kusaini mkataba huo wa miaka 2 wa kuitumikia Yanga, Ntibazonkiza ataanza kuitumikia Yanga baada ya dirisha dogo kufunguliwa. Kwa sasa mshambuliaji huyo atakuwa akifanya mazoezi tu na Yanga, pia kucheza mechi za kirafiki pekee. Huyu amesaini mkataba na Yanga, hivyo bado hajasajiliwa katika fomu za kucheza michuano yoyote ile.
I love you Yanga.
Jiji la Dar es Salaam juma hili lilikumbwa na mafuriko kutokana na mvua zilizonyesha katika mikoa ya Pwani chini, hasa Dar es Salaam na Pwani. Upande wa uwanja wa Kaunda yalipo makao makuu ya klabu ya Yanga kumewekwa kifusi kikubwa ambacho kimefuta dimbwi kubwa la maji ambalo lilikuwa likijaza maji mahala hapo. Kwa sasa mambo ni shwari na hakuna dimbwi mahala hapo, lakini wakazi wa karibu wa makao makuu ya Yanga wao wakakumbwa na mafuriko, hivyo kukaribia klabu hapo kuomba hifadhi. Klabu ya wananchi Yanga ikawapokea watu hao na kuwapa hifadhi ya muda wakisubiri maji kuondoka katika makazi yao.
Sisi kama timu ya wananchi tuna jukumu la kuwakaribisha wananchi bila kujali itikadi zao na namna gani walivyo. Tunawapokea, tunawakaribisha, tunakuwa nao kama hivi, tunazungumza nao kama hivi. Uongozi tumekuja, tumewaona asubuhi, tumewajulia hali, tumetaka kujua wanahitaji nini zaidi, lakini wametuambia kwamba wanachokihitaji wao ni hifadhi kama hivi waweze kujihifadhi na watoto. Tumewaambia basi karibuni.
Mmoja wa wahanga wa mafuriko hayo naye akawa na haya ya kusema.
Yaani safari hii maji yamekuja ghafla. Tumetoka kukimbia maji na vitu vyote tumeacha ndani ya nyumba. Na hatuna kitu na milango imefunguka, vitu vimetoka. Kama mimi ni mwenye nyumba, nyumba yangu upande mmoja imeanguka. Naona. Na mimi nishakuwa mtu mzima na miaka 65. Sijui nianzie wapi wala niache wapi.
Mwishoni mwa juma lililopita, wanachama wa tawi la Yanga la Kibaha walizindua tawi lao ili kuwa halali ndani ya klabu ya Yanga, na uzinduzi huo ulifanywa na ofisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz. Sio siri, wanachama na mashabiki hawa walijipanga kuhakikisha wanafanikisha uzinduzi wao. Kwa kweli mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Akizungumza katika uzinduzi huo, Nugaz amesema Yanga ina uhakika wa kutoa ubingwa ligi kuu msimu huu kutokana na mwenendo wake katika ligi licha ya kuwa katika nafasi ya tatu.
Shida nini? Hakuna shida. Mbele.
Ndugu mgeni rasmi, walioko mbele yako ni wanachama, wapenzi na mashabiki wa timu yetu pendwa The Young African Sports Club. Ndugu mgeni rasmi, tawi letu lilianzishwa tarehe 2 mwezi wa 9 2020 na wanachama 38 ambao kwa sasa tupo wanachama 232. Ndugu mgeni rasmi, tawi letu limebahatika kupata mafanikio yafuatayo tangu kuanzishwa. Tumejenga jiwe la msingi na tumekodi chumba cha ofisi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, tawi letu linakabiliwa na changamoto zifuatazo. Ndugu mgeni rasmi, changamoto kubwa katika tawi letu, tuna wanachama wengi sana lakini hawana kadi. Hivyo tunaomba mtufanyie uharaka zaidi kutupatia reja ya wanachama ili muweze kutupatia kadi za wanachama wetu. Ikiwezekana, shughuli ya upatikanaji wa kadi zifanyike hapa hapa tawini. Ndugu mgeni rasmi, tunaahidi endapo ujenzi wa uwanja utakapoanza, tawi la Yanga Kibada tutachangia mifuko 30 ya sementi. Ndugu mgeni rasmi, tawi letu la Yanga la Kibada linakuahidi kila Yanga itakapocheza iwe ndani au nje ya Dar es Salaam, tutakwenda kuisapoti timu yetu. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijahitimisha kabisa, napenda kuchukua fursa hii tena kukushukuru wewe na msafara wako kwa kutenga muda kwa ajili yetu, kwa ushirikiano wako kwenye hafla hii. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, napenda sasa kukukaribisha kuongea na wanachama kupitia hadhira hii. Karibu sana na asante kwa kutusikiliza. Yanga oye!
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Miaka mitatu iliyopita mtu anakwenda uwanjani na nguo mbili, anakwenda na jezi kavaa, halafu anakwenda na nguo ya kawaida. Akipigwa tatu tu anabadilisha, anarudisha nguo. Sasa hivi kwani shida nini? Nachotaka kuwaambia ni process ndogo ndogo ambayo insha Allah kwa kadari yake Mwenyezi Mungu na kudra zake tunakwenda kuijenga Yanga ya mabadiliko, Yanga ya watu mithili ya Antonio Nugaz. Kanyaga twende kwenye mafanikio.
Na moja kati ya chagizo la Dr. Mshindo Mbete Msola alisema Young Africans ataisogeza kwa wananchi na pia vile vile kuifanya Young Africans kuwa bora tena. Limefanikiwa halijafanikiwa? Sasa insha Allah niwaahidi kwa kadari yake Mwenyezi Mungu, labda safari hii watuibie, lakini mabingwa sisi. Wakataka mabingwa sisi, wasitake mabingwa sisi. Kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, mshikamano wetu, utu wetu, thamani yetu na kujitoa kwetu. Wanamwembe Mtengu mupo? Wape salam. Kwa hiyo baada ya kuisikia ile risala ya ndugu yangu katibu, mimi nimeipokea kwa mapenzi, furaha na amani ya kwamba registration ama uandikishwaji mpya wa kadi za wanachama na mfumo wa wanachama, tusubiri kidogo, twende kwenye mabadiliko ili tupate njia sahihi na njia nzuri. Naamini ninyi mlokuwepo hapa, vipo vizalia vya Simba ambavyo ni mashabiki wa Yanga. Unamkuta mtu akwambia mi Simba kindakindaki, lakini bila kuisema Yanga mambo yake hayaendi. Nimewapa funzo kwamba msemaji anatakiwa aisemee timu yake tu. Kwani shida nini? Nataka wasikie tena, kwani shida nini? Yanga hii labda watuibie.
I love you Yanga.
Kikosi tulicho nacho kufikia ubingwa wa ligi kuu hadi wa kimataifa, klabu bingwa, na uhakika 100%, isipokuwa kuna marekebisho machache tu ambayo yapo katika baadhi ya wachezaji ndio ambao wanatuangusha katika mchezo wetu. Huwa tunaumia sana tunapoona wachezaji, sisi mashabiki tunajitoa kuisapoti timu, alafu baadhi ya watu wachache wanakiharibu kikosi chetu kuelekea kwenye ushindi. Baada ya kufanya uchaguzi wa viongozi walio imara wakasajili timu, tunataka mshikamane na mfanye, muangalie dosari zetu. Tunapopata sisi malalamiko kwamba timu yetu sehemu fulani kuna dosari, ifanyiwe kazi kulingana na malalamiko yetu sisi wenyewe, ambao sisi wananchi ndio wenye timu na sisi ndio tunaumia kiasi gani tunaumia. Kuna wachezaji kama watatu wafanyiwe experiment ya peke yao ambao wapewe mafunzo special kwa niaba ya kuibeba timu. Wa kwanza akiwepo Kalinyo. Kalinyo anapewa namba ambazo sio stahiki. Tunatakiwa apate namba ambayo iko sahihi kulingana na jinsi sisi tunavyohitaji. Akiingia Kalinyo kwenye mchezo wote unabadilika na unakuwa mchezo wenye mafanikio kwetu. Yule sio mchezaji wa kuingia sababu, yule nataka hawe anaanza na anacheza 100% kutokana na mfumo anaocheza. Mumuongezee kitu cha ziada kidogo tu ambacho ataonyesha performance yake. Sisi wachezaji wa Yanga tutajisikia wenye burudani na raha.
Tuna imani na ubingwa sisi tunachukua. Mushkeli uko wapi? Tutulie wana Yanga. Yanga imara, tuko imara sana. Kina Mukoko Tonombe, kina Kalinyo, kina Solpong. Sasa hivi watoto wanafunguka. Ndio maana Kosi kachukua 3. Anayefuata anachukua 4. Ndio tunapokwenda sasa.
Yanga tulionaye sasa hivi ina mbio za ubingwa, lakini mwalimu kama mwalimu anatusikia au atutizame kilio chetu, asijaribu mchezaji, kila mtu ampe jukumu lake. First 11 inaanzishwa na kudhania Tuisila Kisinda Faridi atakuwa namba 2, mwingine utaangalia tunapata matokeo mapema. Carlinhos anapigwa namba 8, sio kazi yake, tufuatilia rekodi zake zote. Anaingia kwenye namba 10. Leo anapigishwa mpaka namba 6, hatuelewi. Kaseka anacheza mpaka namba 2. Tunaomba hii tabia isiwepo. Tunaumia sana washabiki.
Sisi kama tunashindwa ubingwa mwaka huu ni uzembe wetu sisi wenyewe. Lakini kwa kweli sisi tuko Kamili na matawi kama tawi mama la Mwembe Yanga liko tayari kutenda wajibu wowote kwa kuwasaidia viongozi wa GSM pamoja na klabu ya Yanga. Sisi tunachotaka ni maendeleo, hatutaki fitna, na yule anayotaka fitna akae pembeni. Sisi tunataka maendeleo. Yanga ya kwetu sisi irudi kama enzi ya zamani. Zamani tukiingia uwanjani unajua mabao matatu manne.
Kwa Yanga hii yale maduka yote waliokuwa wanayatumia sasa tumeyatoa, kilichobakia ubingwa lazima urudi Jangwani. Sina mengi, yangu ndo hayo.
Yanga tuko vizuri, matawi yako vizuri, uongozi nadhani uko vizuri, tumshukuru GSM anafanya vizuri, na lengo letu kuu kama tuliwahi kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo, basi na heshima ile tunaomba kama Yanga ile heshima ijirudie tena. Tunaomba heshima ile ijirudie tena, tufululize mara tatu mfululizo, tunachukua ubingwa kama Yanga. Tuko vizuri, tumejipanga.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Naam, hii ndiyo Yanga. Kaze keshafika. Sasa tusubiri kuona mavitus ya Yanga uwanjani. Timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.